Hivi nikwambie tu habari ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, yani kuna nani, tumetoa mchezaji, kuna mchezaji ambaye tumemtoa Ghana, yupo hapa, yupo kambini sasa hivi. Anashiriki mazoezi, yupo ndani, na ukitaka kuongea naye kama unajua Kiingereza lazima nenda kaongee naye, yupo ndani anacheza. Finali utamuona.
MKC Media.
Bibi na mabwana, wapenzi wa michezo, wadai kwa wadaiwa, karibu sana katika safari ya ubingwa ambako tumeenda kukutana na shabiki wa Regideso kwenda kuzungumzia fainali ambayo inakutanisha wao na RM Mabingwa. Fainali ya watoto wadogo ipigwe hapa kambini Nyarugusu. Kaka, unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Cheko Le Grastafer Don the Boss.
Anaitwa Cheko Legasta Feze Boss. Kaka, ukiangalia timu yako ina rekodi nzuri hapa kambini, wewe kama shabiki unaweza kazungumziaje kuhusiana na hii fainali?
Ya, kuhusu fainali mi sina mengi ya kuzungumza kuhusu fainali, maana tushafanya vitu vingi huko nyuma, lakini mi nina uhakika na ninaamini kuwa hii fainali tunaenda kuichukua mzee.
Ukiangalia kwamba timu yako imekuwa ni timu nzuri, lakini hivi karibuni ilikuwa kwamba haikuwa inafika kwenye malengo, na leo hii mmeenda kufika kwenye malengo, inatokeana na nini?
Ya, mi nafikiri kwanza timu japo ilikuwa ni hivyo yani tulikuwepo, yani kuna vitu ambavyo vilikuwapo vimekosa, sasa hivi tumetengeneza vikawa vizuri, yani viongozi vyetu wa timu walikuwa wapo vizuri, walikuwa hawana maelewano mazuri na village, lakini kwa sasa nafikiri waishakuwa fresh na kila kitu kipo vizuri kabisa.
Asante sana. Ukiangalia mmeenda kukutana na timu kubwa, timu yenye rekodi nzuri kambini ambayo ni RM Mabingwa. Wewe kama wewe una lipi la kuambia RM?
Ya, mi kwanza niseme kwanza asante kwanza, mi nimeshukuru sana sisi kukutana na RA, maana RA wenyewe wanatujua sisi Regideso. Ukiangalia rekodi tunawazidi rekodi, yani RA ni timu ndogo sana kwetu sisi. Yani na ndo timu ambayo tulikuwepo na hamu nayo tukutane nayo fainali ili tuchukue fainali kwa yani kiurahisi kabisa yani. Maana ni timu ambayo tunaizidi, maana sisi ndo vigogo wa nani wa zone. Ndo kitu ambacho tunataka niseme hicho.
Shabiki wa Regideso amejidai kwamba wao ndio vigogo wa zone. Ukiangalia kwamba awali ambayo imepita mmeshawahi kucheza fainali mkaipoteza. Hii imekuwa ni fainali yenu ya pili, una lipi la kuzungumzia?
Ya fainali ya kwanza kulikujaga na mistake ambayo ilipitaga, ndo maana tukuchukuaga ile fainali. Na unajua mpira unayo matokeo mawili katika fainali, kuchukua na kuchukuliwa, lakini kile kipindi tulikuwa hatukujipanga vizuri kabisa, ndo maana tulichukuliwa fainali.
Shida ya kupoteza fainali ya kwanza ilikuwa kutojipanga ya pili. Je, unaamini hii fainali ya pili mmejipanga vilivyo?
Da, I say mzee. Yaani mimi siwezi nikazungumza sana maana hii fainali tumejipanga vilivyo, yani vilivyo, yani hii ni lazima. Maana yani kila mtu amepania kiukweli, kila mtu amepania katika village yetu lazima tuichukue kiukweli. Yani ni lazima iwe na isiwe, lazima iingie. Bora hata tupige goli la mkono likubaliwe afu fainali iende.
Shabiki wa Regideso amejinadi iwe jua iwe mvua lazima ubingwa wachukue. Wewe kama shabiki una lipi la kufanya, una lipi la kuwapongeza benchi la ufundi wa wachezaji ili timu yako ichukue ubingwa?
Ya, mimi nina mengi ambayo mimi kwanza niseme kwanza nawapongeza wachezaji wetu, wamefanya vitu vingi sana mpaka sisi kufikia hapa. Lingine niseme mzee, kwa sasa sisi tumejipanga vizuri, maana tunao wachezaji wakali sana. Maana nyie subirieni katika mchezo huu wa fainali Jumapili, mtaona wachezaji ambao hamjawahi kuwaona katika kambi hii. Yaani ni hatari mno.
Shabiki wa Regideso amejinadi kwamba wamesajili vilivyo, wamesajili wa kutosha. Okay kaka, wewe unahisi ni mchezaji gani wako ambaye anaweza kukupatia matokeo muda wowote ule?
Sisi mimi siwezi nikazungumza mchezaji mmoja, maana kila mchezaji yupo kwenye performance, yupo kwenye kiwango yani. Sawa. Tunao hivi nikwambie tu habari ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, yani kuna nani, tumetoa mchezaji, kuna mchezaji ambaye tumemtoa Ghana, yupo hapa, yupo kambini sasa hivi. Anashiriki mazoezi, yupo ndani, na ukitaka kuongea naye kama unajua Kiingereza lazima nenda kaongee naye, yupo ndani anacheza. Fainali utamuona.
Shabiki wa Regideso ameenda tu kujinadi yale yale, iwe jua iwe mvua, lazima watachukua ubingwa. Asante sana kaka. Lakini ukiangalia watu wanavyosema kwamba RN mabingwa wa mabingwa, RN wana fainali tatu, wana rekodi nzuri ya kufika fainali zaidi yenu, ni timu kubwa kwenye mashindano makubwa. Je, hii kauli unaizungumziaje?
Ya, mi kiukweli siwezi nikadharau, maana RA kiukweli wanazo fainali tatu, ni timu kubwa, wana uzoefu wa kucheza fainali kutuzidi, lakini hiyo haitupi shida sisi. Shida yetu sisi ni kuchukua kombe. Yaani siwezi nikaizungumzia RA yani kinani, lakini ni timu ambayo tunaiamini na tutacheza na, lakini tuna uhakika tutaifunga.